Bakari, mambo vipi?
Poa poa, vipi?
Safi, uko vizuri?
Uko fresh kabisa.
Mimi mmeshawasili hapa kwa ajili ya kuwasupport Kibwana Mshery pamoja na Dickson Job. Maandalizi ya tamasha umeyaonaje, lakini pia kuelekea mchezo husika?
Nadhani mpaka sasa tamasha limeenda kwa 100%. Nibakia niweza kukamilisha tu hapo uwanjani, tuweza kuwapa burudani wana Morogoro. Nadhani tu ambacho kimebakia mpaka sasa hivi.
Namna ambavyo wameliandaa, na tunafahamu pia wewe una tamasha lako tarehe 15. Kitu gani ambacho umeondoka nacho mpaka muda huu?
Ni vitu vingi sana ambavyo nimeondoka navyo. Ni vitu vingi sana ambavyo nimejifunza kwa wenzangu na mimi pia nazidi siku ninavyokwenda nazidi kuviongeza katika tamasha langu. Nadhani tamasha la mwaka huu pia itakuwa tofauti. Nazidi kuwaiga wenzangu na wafanya pia niweze kufanya vizuri zaidi.
Msimu huu umechagua kufanya Tanga. Tuambie kile ambacho unatamani kitokee na msimu uliopita ambapo ulifanya Dodoma na tulikuwa pale pia kwenye tamasha ambalo ulifanya Dodoma.
Nadhani Tanga karibu watu wengi sana wanaweza kunisupport, manake kusema kwa usafiri wao binafsi nadhani hapo ni karibu. Nadhani nategemea ujio wengi sana kwa watu wengi kuja kunisupport.
Yamekuwa karibu karibu, kuna ugumu pengine kuwapata watu wanao support, lakini pia wachezaji, na ukitofautisha na msimu uliopita, ukiangalia kuna la leo, kuna la Mzize, lakini pia kuna la kwako, siku zipo karibu karibu.
Nadhani siku ile karibu karibu sana, lakini kwa sababu hii, kwa sababu ya kujitolea kwa jamii, nadhani wachezaji wenyewe pia wanajua na umuhimu huo, kwa hiyo wanakuja kutusupport japokuwa wamechoka, lakini wanakuja kusupport kwa 100%. Ninawashukuru sana. Nadhani kutoka hapo tutaelekea hapo Iringa afu tutakwenda zetu Tanga. Nadhani hicho ndio kikubwa, lakini nadhani wachezaji wengi wamechoka sana, lakini wanajua umuhimu wa kurusha kwa jamii, kitu ambacho ndio kikubwa, sisi ndio tunapendelea hiyo support zaidi.
Bakari, ulisha kucheza namba tofauti na mlinzi, na kama usha kucheza pengine leo tunaweza tukategemea tukikuona ukicheza kwenye tamasha hili la leo hapa Morogoro.
Kama tofauti wachezaji wote anacheza. Lakini wategemea na haraka naike sehemu gani mwalimu. Yes, lakini nyingi tuna anacheza.
Namba ipi tofauti uliocheza?
Yote tunakuelekea mimi nacheza.
Unaweza kucheza hata striker.
Ipi the best ulicheza?
Nishacheza eh.
Striker. Ikawaje?
Nimecheza.
Kwenye mazoezi ama mpira tu wa mtaani?
Yaani kwa mazoezini hata kwa mpira hiyo nacheza vizuri tu.
Ipi ngumu?
Eh? Kila namba ina ugumu wake.
Ipi ngumu kwenye nafasi?
Striker kuna ugumu, beki kuna ugumu wake, kiungo kuna ugumu wake, kila sehemu kuna ugumu wake. Eh.
Kukaa golini ulishawahi?
Yaani kama kila sehemu nakaa, ni wewe tu utakuwa unakaa wapi?
Kweli?
Eh.
Msimu uliopita Dickson Job alishinda, lakini wao wana mwendelezo wa kufanya vizuri. Safari hii vipi ushindani pia? Japo Diki atakuwa nje kutokana na majeraha.
Mwambie ajipange. Ajipange safari hii.
Diki.
Ajipange liki. Hataki unyonge.
Timu Kibwana mnakoga wanyonge.
Safari hii sasa utaona kama si wanyonge au si wanyonge. Eh.
Maandalizi yako vizuri.
Bila wasiwasi 100% tutampigia mtu leo.
Mimi
Shukrani sana.
Asante sana.
ya striker nimeipenda hiyo.
Ya striker, eh?
Tuambie tu kidogo wakati unacheza striker, hiyo stori yako kucheza striker.
Ilikuwaje yani?
Nitaja kuambia siku nyingine. Sasa hivi ule muda sasa hivi ni mchache tutolee kwenye mechi.
Kweli?
Siku nyingine nitafute nija kuambia.
Mastrika wasilaumiwe.
Nilikuwa striker wapi? Striker silaumiwe.
Wasilaumiwe.
Lakini mimi nilikuwa nataka tia sana kamba. Hata nikiwa mazoezini Yanga, nikaa mbele pale. Wenyewe wanajua mwenze Mshery.
Kweli?
Acha basi.
Inabidi kapteni tukienda Tanga, tarehe 15 tuanze na hiyo story ya striker.
Ndio. Yes, striker.
Watu watasema nibadilishe namba.
Kweli? Vipi nani kanita? Uko vizuri sana striker pale.
Anachezaga striker pale Yanga pale. Unakaa.
Sio wakati mazoezi mkaza 6 6 basi au 5 5 kwambia mwanangu nenda mbele pale. Nakuwa nenda mbele yani sifanyi makosa.
Sema kweli kwa zile header, kwa mfano kwenye
Nyama afu urefu nini heda.
Sifanyi kosa.
kona unapotiaga header
Acha basi.
Acha.
Nyie pigeni ndani tu.
Na kuna mpaka siku tumeweka kikao, kuna mwalimu simtaji jina. Ananiambia ngoma ikiwa ngumu na kuingiza uende mbele kwa sababu striker pale.
Acha basi. Kumbe mama muda mwingine unatokaga nyuma na ngoja niende. Mambo magumu.
Sasa sinajua na mimi nikaenda pale kama kipiga vizuri na uwezo wa kufunga.
na
Uwezo nao 100%.
Kwenye tatu lazima utie kamba.
Yaani kwenye tatu nitapiga mbili au nitapiga goli moja. Siwezi kukosa.
advantage yako ipo kwenye aerial ball.
Yaani wewe ukikaa pale mbele ni gei yetu mimi nitafunga. Asilimia na 100% nitafunga.
Kwenye 100% utafunga.
Nitafunga tu, wewe bora piga cross vizuri mimi nitafunga.
Mshambuliaji uliyejificha.
Ah, kapteni tutakutafuta hii ya striker.
Tutakutafuta hii.
Tafuteni baadaye utaona. Yes.
Haya.
Sawa, asante.